Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, karibu tena masaa zingine kama hizi ambazo tunakuletea burudani na hata maelezo. Tumekuletea kipindi tena kipya kinaitwa Mambo Hubadilika, na mkono wangu wa kulia tuko na mwenzangu kama kawaida, atajitambulisha, alafu tutakuletea kipindi hiki kwa muda mchache sana, na najua utaenjoy, utaburudika na pia utaelimika. Karibu sana mwenzangu.
Asante sana mwenzangu. Mi bila shaka kwa majina anaitwa Bwana Francis Misigo. Hilo ndilo jina kamili linalopatikana nalo, na karibu sana kwa vipindi vyetu. Umekaribishwa sana. Asante.
Good. Tumekuletea kipindi almaarufu Mambo Hubadilika. Kule Uluyani ama Western wanasema vindu vijenjanga. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, maisha tunayoishi hapa duniani, mambo hubadilika kila wakati, na leo tutaka tutakuchambulia mambo ambayo yamekuwa yakibadilika, na tutakuwa tukichambuana sisi hapa na utatufuatilia, na vile vile pia wewe unaweza ungana pamoja nasi na kusema wewe mambo magani ama mambo gani yamebadilika upande wako ama umehudhuria gani. Tuanze moja kwa moja tu, mweleze mtazamaji, tunaposema mambo badilika tunamaanisha nini?
Tunaposema mambo hubadilika, bila shaka unajua tunatafsiria kwamba enzi za kale na enzi za kisasa. Kwa nini? Asua kwa mfano kama mwenzangu, mi najua kwamba enzi za utawala wa Moi ama enzi zile za maisha ya ukoloni ama zile za mababu. Na natambua ya kwamba wewe unajua vizuri ingawaje ama wewe unajua mimi ndio mzee tu. Mimi najua kwamba wewe katika enzi hizo pengine labda hukuwepo.
Okay.
Lakini sasa mimi najaribu kuleta kabisa katika taswira yenyewe nikikwambia kwamba kwetu kulikuwa na nyumba ya nyasi na sasa hivi kumejengwa nyumba ya mabati, ikaja ikabadilika, imejengwa imekuwa nyumba ya ghorofa. Natumai kwamba unanishika vizuri, namaanisha nini kwamba mambo hubadilika, si ndio?
Asante sana. We, vile mmesikia mtazamaji, kweli mambo badilika. Kila mtu hapa duniani ako na wakati wake wa umekuwa ukibadilika, na hata mwenzangu ako na enzi zake za kitambo. Yaani kila mtu ana uzee wake, hata kama yeye ni kijana vile vile pia yeye ana wakati wake, anaweza sema zamani za kale. Kwa mfano nataka nikuulize swali moja, wewe binafsi, ukiwa katika mkutano yote, aidha ni kule kanisani ama mahali popote, wakisema vijana waende upande hii na wazee waende upande hii, wewe utaenda upande gani?
Bila shaka mimi nitakuwa pale katikati kwa sababu kwamba unajua wazee ndio wale ambao wale wa kitambo eh. Alafu na vijana ni wale vijana wa kisasa ambao tunaita Gen Z.
Okay, sasa anamaanisha kwamba yeye hana mahali penye ataenda, lakini hakuna mahali inaitwa katikati. Lazima uende kwa mkutano ya vijana ama lazima uende kwa mkutano ya wazee. Kama Kenya tunasema mtu akipitisha miaka 30 na kuendelea, 35 kuendelea mbele, yeye anakuwa ametoka katika ujana ameenda katika kipindi kingine. Hapo ndio maisha mambo huanza kubadilika. So ungenijibu tu niambie utaenda mkono gani, utaenda kwa upande wa wazee ama utaenda kwa upande wa vijana? Alafu tuendelee hapo mjadala.
Bila shaka ningeenda upande wa wazee.
Okay, sasa yeye ako na zamani zake za kale. So tunaanza kwa mambo hubadilika. Wewe umeshuhudia marais wangapi hapa katika nchini Kenya, wale ambao unaufahamu vizuri umewaona na kufikia sasa hivi?
Enzi za Moi, kuanzia Moi, Kibaki, uje Rais Uhuru Kenyatta, alafu hadi kwa yule ambaye tunaye sasa hivi Dr. William Samoei Ruto.
Bila shaka pia hata mimi nimemshuhudia rais mstaafu wa Moi. Kenyatta nilimsikia kwa historia, lakini Moi nimemwona na hata naweza eleza kidogo uongozi wake vile ulivyokuwa, na vile vile pia Uhuru Kibaki pia anapochukua mamlaka nimekuwa nimeshuhudia, alafu Uhuru tena kabisa kabisa nimempigia kura na hata yule aliye sasa. Sasa tuanzie pale, mambo yamebadilika namna gani? Tuelimishe mtazamaji na tena apate burudani na kupata kuelewa na kujengeka pia. So tuanzie wakati wa Moi sasa. Ukilinganisha wakati wa Moi na wakati wa Kibaki, ni nini ilibadilika pale? Kuna mabadiliko gani yalikuwa hapo? Sababu kipindi chetu ni kwamba mambo hubadilika.
Naam, bila shaka enzi za Moi kulikuwa na kitu ya kwanza, wacha kwanza niwafahamishe, mawasiliano yalikuwa taabu sana. Ukikompea na wakati huu sasa ambapo tuko Wakati wa Moi mawasiliano yalikuwa balaa. Hata in fact ukiangalia mambo yanaitwa rununu ama simu hazikuwa, tarakilishi hazikuwa. Lakini ukifikia wakati wa huu ambao tuko sasa hivi, hivi vyote simu nini, tarakilishi, vitu vyote ambavyo vinaitwa saizi vya digital vipo.
Kweli kabisa, mambo hubadilika. Wakati wa Moi na wakati wa Kibaki kumekuwa na utofauti. Mpaka umezungumzia mambo ya mawasiliano na ikanipeleka mbali sana. Sasa nina story kidogo ama nina hadithi ndogo mambo mahali ninaona mambo yanabadilika. Wakati ule kulikuwa kama shida imepatikana nyumbani ama sehemu fulani, kulikuwa na shida sana kuwasiliana. Mimi bila shaka nilikuwa kama mobile ama wanasema rununu, mimi ndio nilikuwa, yaani kwa mfano kama mtu amekufa, mimi ndio ningekimbia na baskeli na nikaenda kwa auntie, nikaenda kwa mjomba, nikaenda kwa nani, na nilipata tabu sana kwa sababu maisha yalikuwa magumu, lakini kwa sababu enzi zile kulikuwa na hiyo ndio ilikuwa system ambayo ilikuwa inatumika wakati ule. Kwa hivyo mambo yalibadilika kutoka pale. Vile amezungumzia mawasiliano yalikuwa ni shida sana. Na nakumbuka hata pesa ungetaka kupelekea wazazi nyumbani pesa, lazima ungetumana mtu apeleke ama mtu atoke nyumbani akuje, lakini kwa sasa kumekuwa na rahisi sana. Kwa hivyo tunaona kando na mambo na mawasiliano ni gani ingine, sababu unapozungumza hata mimi unanikumbusha na tena najua mtazamaji unamkumbusha mahali fulani ambapo vitu kando na mawasiliano ni nini ingine ambayo ilibadilika kutoka kwa Moi mpaka kwenda kwa Kibaki.
Naam, wakati huo by the way ama bila shaka mambo yameweza kubadilika mambo mengi zaidi. Tukija kwa upande wa usafiri pia kumekuwa na changamoto enzi zile ukikompea na wakati huu ambapo sisi sasa hivi tunajiita kizazi ambayo ni cha Gen Z. Maisha yalikuwa magumu sana kwa kusafiri, kando na ile tarakilishi ama yale ya mawasiliano. Yeah. So nikikuja kwamba upande nikikwambia kwamba upande ya usafiri ulikuwa kazi ngumu, ungepata kwamba enzi zile babu yangu alikuwa anatembea mwendo mrefu kilometers. Yes.
Okay.
Sio kama sasa hivi, saa hizi kidogo pikipiki zipo, baiskeli zipo, gari zipo. Wakati ile hakukukuwa na vitu ambavyo vilikuwa vya usafiri. Ungepata ni moja labda ni rais ako nayo ama ni kiongozi fulani katika eneo hiyo ama mwalimu ambaye ako na baiskeli at least ama pikipiki. So vitu kama hizo enzi hizo zilikuwa usafiri ulikuwa ni kazi ngumu.
Hiyo ndio samani zake na vile anavyoelezea ni ukweli kabisa. Usafiri umekuwa na mabadiliko ya hali ya juu sana. Kweli kabisa watu wangetembea mbali kwenda sokoni, kwenda kusafiri katika sehemu fulani kwenda sehemu fulani, walipata shida sana, sababu ndo nakumbuka sasa baskeli likakuja na baskeli ilikuwa ni ya muhimu sana. Nakumbuka katika area yetu ungeenda karibu kilomita 5 ndio upate mtu mmoja ako na baskeli, na angekuwa saa zingine ni mwalimu. Walimu walikuwa walianza kuleta mabadiliko mapema sana, na kweli katika hali ya usafiri siku hizi watu wamekuwa wavivu sana sababu saa hizi kutoka tu hapa mpaka pale kilomita 1, nusu kilomita wanapanda pikipiki.
Kabisa. Anapanda pikipiki.
So tulikuwa na baskeli, tukatoka kwa baskeli tukakuja kwa pikipiki, na sasa tunaendelea, tujui ni nini inabadilika tena.
Labda ni ndege. Unajua saa hizi unajua mambo technology inaenda ikibadilika.
No, kweli kabisa.
Tunaweza amua tukatoka kwa kuendesha baiskeli pikipiki. Manake tulitoka kwa baiskeli tukaingia kwa pikipiki, tukaingia kwa zile gari ambazo saa hizi zinaitwa tuktuk. So sasa tujui next itakuwa labda mtazamaji. Bila shaka huenda labda ikakuwa ni ndege kuweza kusafiria katika nchi yetu ya Kenya, tuweze kuifanya kuwa kijiji.
So kumbuka, ulimwengu unabadilika mwendo wa kasi sana, usiku na mchana mambo hubadilika. Ongeza ingine moja kidogo, alafu saa zingine tuendelee kuchambua pale, na vile vile wewe mtazamaji utatueleza ni nini umeona ikibadilika. Tumetoka sasa wakati wa Moi tukakuja Kibaki, so kutoka kwa Kibaki tumekuja kwa Uhuru. Ni nini umeona kimebadilika sana tena kabisa mwendo wa kasi ambayo mtu ambaye alikufa ama wazee wetu ambao walilala ama waliaga dunia miaka ya 90s wakifufuka saizi ni nini wanaweza ona ya ajabu sana?
Watashangaa bila shaka, kwa sababu mijengo bila shaka mijengo imejengwa, eh. Alafu pia vile vile nikizungumzia upande wa matibabu, wale babu zetu wa maenzile walikuwa wamezoea kwamba mitishamba, lakini sasa hivi hospitali zimekuwa nyingi, referrals zipo, hospitali pia za kibinafsi ziko kwa wingi zaidi, eh. So unakuta kwamba enzi zile babu akifufuka sasa hivi afufuke saa hii, alafu awe mgonjwa, bila shaka hata yeye mwenyewe ataibika kwenda kutafuta mitishamba, atakimbia katika kwenda kufanya nini katika hospitali, kwa sababu kuna hospitali kubwa, eh. Yes. Alafu pia matibabu yani in fact yamebadilika.
Yeah.
Yeah.
Ameuzungumzia upande wa matibabu. Kweli matibabu imebadilika katika hali ya juu sana, yaani inamaanisha wasomi wamekuwa wengi. Tuseme sasa wakati zile tuseme wakati zile mababu zetu hawakuwa wanajua elimu, lakini saizi wanasayansi na watafiti wamejitokeza na wameweza kutuletea madawa na matibabu ya kidijitali.
Kabisa, wasomi wamekuwa wengi.
Vijana wa sasa wanasema kidijitali, lakini kitambo ungekohoa ama ungekuwa na malaria, babu angeingia kule nyuma ya mandizi na akatoka na dawa na ukameza na ukakuwa sawa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa tuseme utofauti wa hiyo na sasa, tuseme watu wa kitambo walikuwa na nguvu sana kuliko watu wa sasa, ama watu wa sasa ndio wana nguvu sana kwa sababu tu ya hiyo matibabu?
Ukiangalia enzi zile na enzi za kisasa, kila mtu anasifu enzi yake. Maanake ukiangalia yule wa enzi zile anasema enzi zangu zilikuwa enzi bora kabisa. Watu walikuwa na tabia zao nzuri, matibabu yalikuwa nzuri kabisa, maanake ungechimba mzizi. Yes. Sio kama sasa hivi lazima upate elimu ndio ufanye nini, ndio upate kujua dawa hii ambayo utakayompatia mgonjwa ni dawa ipi.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo tunapongeza rais hayati Mzee Kibaki alileta mabadiliko makubwa sana na alileta elimu. Bila shaka hiyo ndio anakumbukwa nayo sana, na akaleta hata akabuni mambo ya pikipiki na akabuni mambo ya usafiri na mambo ya barabara na mambo mengine, si ndio?
Kabisa, yeah.
Sasa tukikuja kwa Uhuru, Uhuru alileta kitu kinaitwa digital ya
Analog to digital. Yes. Uzeeni ama kule ukoloni.
kutoka analog kwenda digital.
Yes.
Sasa mambo ya ikakuwa rahisi sana, haswa vile umezungumzia mambo ya mawasiliano ikakuwa ni rahisi sana na mambo ya usafiri. So unaweza mkumbukia nini huyu alibadilisha nini? Alibadilisha nini katika akili na hata katika uongozi wake? Mabadiliko makubwa sana ambayo unaweza jivunia wewe sasa ni gani kutoka kwa Uhuru, kutoka kwa Kibaki kukuja kwa Uhuru, alafu tumalizie na aliye sasa hivi.
Bila shaka kutoka kwa Kibaki kuja kwa Uhuru, mimi yale nitakayoyazungumzia kwamba Kibaki aliweza kuleta kitu inaitwa masomo ya bure. Ikasaidia pia wale wanafunzi ama watoto ambao walikuwa kule nje ambao wazazi wao ama familia nyingi hazikuweza kwamba kuweza kuwatibu ama not kuwatibu bila shaka samani, kuweza kuwasomesha. Lakini sasa hivi wakati masomo ya bure imeweza kutokelezea, niliweza kuona kwamba wanafunzi wengi wamejaa shuleni.
Kila mtu ni msomi sasa hivi.
Uwe mzee, uwe kijana, uwe mtoto, Kibaki hakuweza kuchagua kwamba wewe ni kategoria ama wewe ni kitengo hiki, bora uweze kuingia katika masomo ili uweze kupata elimu yako.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo tunazungumzia Uhuru ambayo aleta digital, mambo hubadilika.
Yes.
Amebadilisha vipi maisha ya Mkenya na kwenda kiwango kingine, haswa katika upande wa freedom talk. Sasa hivi naona watu wanaweza ongea tu holela holela, sababu wakati wa Moi haungeweza kuongea tu hata kwa mtandao, kuzungumza tu holela holela, lakini siku hizi naona kuna ile freedom sana katika maongezi ama katika media. Unaweza sema nini kuhusu hilo? Linasaidia ama linaharibu? Sababu Uhuru alileta sana hiyo mambo ya mtandao na hata leo matangazo yako tu holela holela.
Okay, mimi kwa upande wangu sioni kama kuna baya ama kuna lile nitakalolisifia kwa zaidi. Maanake kila vile nimekueleza, vile nimeweza kukueleza haswa, kila mtu anasifu enzi zake. Maanake babu yako leo hii akafufuka, ukamuuliza enzi zako kulikuwa vipi, atakwambia enzi zangu kulikuwa kuzuri. So vile vile hata enzi za kisasa, lazima wa kisasa tutajivunia kwamba tukisema enzi yetu ni bora. Yes.
Lakini sasa kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko na mabadiliko huenda yanakuwa mabaya ama yanakuwa mazuri. Tukuje kwa upande wa mawasiliano ama utangazaji kama sasa hivi vile tuko katika studio.
Yes.
Nikikumbuka wakati wa Moi, taarifa lazima ingeanza na Moi mwenyewe.
Kabisa.
Nakumbuka siku moja mtangazaji maarufu sana anaitwa Leonard Mambo Mbotela alisimulia kizazi chake, alijikuta babaya kwa sababu ya kutangaza matangazo mabaya kuhusu Moi.
Kabisa.
Alisema namna gani? Alikuwa kwa kiwanja na akasema, na mpenzi mtazamaji, rais wa nchi Kenya ndio huyo na koti yake moja na kiatu kyake moja.
Ai, asio kabisa, nimekumbuka.
Hapo hapo alichukuliwa hatua na akashikwa na akaenda akaomba msamaha kwa sababu alitangaza vibaya.
Ehe.
Lakini leo hii hata unaweza sema Ruto wanamuita majina kama Zakayo, wanamuita nini, lakini hakuna chochote kile. So ndio nasema hiyo mabadiliko unaonaje, ni mabaya ama ni mazuri?
Bila shaka kwa ukweli kabisa ukirudi katika enzi zile, enzi zile za uzeeni ama zile za kale, wazee walikuwa wanaweza kuketi na watoto wao chini, wanaweza kuwafunza tabia zilizo bora.
Mm, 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 mm,
Lakini sasa hivi unajua elimu imeweza kufungua wanafunzi wengi ama kizazi hiki kimeweza kuwa kizazi ambacho ni kierevu zaidi.
mm, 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 mm,
So kila mtu anaweza ile kitu anajua kwamba anaweza akatetea haki yake.
mm, mm, mm,
So kila mtu anajua kwamba lile analoliwazia ama analolitenda ama analolinena ni kwake ni sahihi.
mm, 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 mm.
Yes.
Mhm. Kwa hivyo mimi naweza changia tu nikisema kuna hatari sana ya kuwa na freedom kuliko kiasi, na vile vile tena kuna uzuri wake na kuwa na freedom, sababu sasa hivi vijana wa sasa hivi ambao tunaita digital ama saizi wanaita almaarufu Gen Z hawana aibu na hawana hata heshima.
Mm. Kabisa. Gen Z, yes.
Hata akiwa kwenye gari na mtu mzima aje, hata hawezi msimamia. Unakumbuka enzi zetu lazima ungesimamia mzee, hata kwa kama ni gari umelipia, lazima wewe ungesimama na mtu ambaye amekushinda na umri aketi chini, na tena haungeongea kwa kiongozi yoyote vibaya, na hiyo nadhani ilikuwa inasaidia utaratibu fulani, lakini tena wakati ingine ilinyima mtu uhuru wake na alijifinya sana.
Kabisa.
Kwa hivyo chenye mimi ninaweza changia mimi binafsi ya kwamba ni vizuri kujiangalia. Je, una heshima iliyo nzuri kwa ukubwa wako na kwa viongozi? Halafu na mambo inapoendelea kubadilika, usibadilike ikuwe vibaya, ubadilike ikuwe vizuri.
Kabisa. Vizuri.
Kwa hivyo naona mwelekezi wangu ananiambia muda wetu wa kukaa hapa studioni unaelekea kikomo. So jambo tu la mwisho, ama kama kuna hadithi kidogo unaweza simulia, sababu hii ni ya habari na burudani. Unaweza ukasimulia tu kwa ufupi tu kwa dakika 2 ama kwa sekundi, kwa dakika 2 na sekundi, kwa nusu dakika, alafu tufungie pale.
Bila shaka mimi hata mimi kama wewe mtazamaji unayotazama hivi leo, mimi nakukaribisha by the way. Hapa ni ndani ya tunasema kipindi chetu ni
Mambo hubadilika.
Ubadilika
Kwa walio wanasema vindu vichenjanga, sijui kwa kilugha yako inasema namna gani?
Du Vichenjanga. Ebintu ngochenjibire. Bila shaka ebintu ngochenjibire.
Eh, yes.
Yes.
Mhm.
Na hiyo ndio vile vile sisi tunaweza kujivunia, na wewe kama mtazamaji zidi kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, manake hichi kipindi chetu cha Vindu Vichenjanga ama Ebintu Ngochenjibire ama Mambo Hubadilika, utazidi kufurahia na utazidi kuenjoy.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Karibu sana.
Bila shaka sisi kama wana OTUMAI TV tunakuletea habari na burudani na kujengeka na kuelimika. Haswa hii kipindi kimekuja kwako kwa sababu ya kukuburudisha na kuelimika na hata kujengeka na kuelewa mambo ambayo yamekuwa yakibadilika.
Kabisa.
Na hata wewe kuna mambo ambayo yamekuwa yakibadilika, na nataka kumaliza na kusema ya kwamba usipobadilika na mambo yanapobadilika yatakubadilisha, lakini usikubali kubadilishwa.